Baada ya kumalizana na Tanzania Prison, mnyama Simba ambaye alichukua pointi zote tatu kwenye mchezo huo ambao ulipigwa pale Dodoma. Kituo kinachofuata ni Dodoma Jiji na Simba Sport Club. Kwenye mchezo uliopita ndani ya Dodoma ambapo Simba Sport Club walikuwa wageni wa mchezo huo na Tanzania Prison walikuwa wanaikaribisha Simba kule Dodoma, ambapo Tanzania Prison walikubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa wekundu hao wa Msimbazi. Na baada ya kuvuna pointi tatu kwa Tanzania Prison, mnyama Simba leo hii anashuka tena dimbani kuwavaa Dodoma Jiji, na mnyama Simba anakuwa tena mgeni wa mchezo huo, ambapo Dodoma Jiji wanakuwa wenyeji wa mchezo huo wa NBC Premier League. Je, mnyama Simba ataweza kuibuka kidedea au ataweza kuvuna alama tena tatu na kuendeleza pale alipoishia ndani ya Dodoma pale katika uwanja wa Dodoma na Dodoma Jiji? Je, Simba Sport Club ataweza kuvuna alama tatu mbele ya Dodoma Jiji? Tukutane hapo kwenye comment. Lakini pia kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Sport Club Steven Barker ameamua kutangaza na kuachia kikosi chake ambacho kitaanza dhidi ya mchezo wa Dodoma Jiji. Kikosi hicho tunacho hapa Tubone Media ambacho kitaanza na tutakuletea hivi punde. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tu we kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndio vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Kwa kufanya hivyo unakuwa tayari umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. So hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Sasa moja kwa moja tunaenda kuangalia mchezo wa NBC Premier League ambao utapigwa pale Dodoma, ambapo Dodoma Jiji anakuwa mwenyeji wa mchezo huo na anamkaribisha Simba Sport Club, ambapo Simba alitumia uwanja huo wa Dodoma dhidi ya Tanzania Prison na Simba aliibuka kidedea wa goli 2-0. Je, ataweza kuibuka tena kidedea mbele ya Dodoma Jiji? Na kuelekea mchezo huo Steven Barker ameachia kikosi na kikosi kipo kama ifuatavyo. Namba 1 ni Jibli Kasal ambaye ni ingizo jipya la kikosi cha Simba Sport Club, anasimama kwenye milingoti mitatu pale Jibli Kasal. Na namba 2 ni Shomari Kapombe, show me the way, Baba Esther, na ndo team captain wa Simba Sport Club. Tunafahamu uwezo wa Baba Esther ambaye ni mkongwe pia kwenye kikosi cha Simba Sport Club, lakini leo hii amepata nafasi ya kuanza dhidi ya Dodoma Jiji kama namba 2. Lakini namba 3 ni Dickson Kibabage, Wanda Kid huyu ambaye Simba Sport Club wamemsajili kwenye dirisha hili dogo aje kuongeza nguvu kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sport Club akitokea kule Black Star, lakini leo hii amepata nafasi ya kuanza kama fullback namba 3. Lakini namba 4 ni Toule ambaye ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Lakini namba 5 ni Dilok. Unaanza kuangalia kabisa kwamba mwalimu anapanga Toule na Dilok ili kutengeneza combination ama pacha mbili pale katikati kwa ajili ya kuzuia mashambulizi. Lakini namba 6 ni Kagoma, kiungo mkata umeme huyu, tunafahamu kabisa uwezo wa Kagoma akisimama pale katikati kukata umeme, ambaye anakuwa nyuma kidogo ya mabeki ambao ni Toule na Dilok ili kuwalinda, ni defending midfielder huyu. Lakini namba 7 ni Gueye, huyu ni ingizo jipya la Simba Sport Club, namba 7 Gueye ambaye anacheza kama wing back namba 7. Lakini ukianza kuangalia uwezo wa Gueye amefunga michezo kadhaa ambayo alianza, lakini ukianza kuangalia uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa kuassist na uwezo wake wa kupeleka mashambulizi ni mkubwa sana. Gueye amefunga kwenye michezo kadhaa, hivyo basi amepata nafasi ya kuanza kama winga namba 7. Lakini namba 8 ni Ino Loemba, na huyu ndiye ambaye alikuwepo kwenye kikosi ambacho kimemtandika Tanzania Prison goli 2-0, na pia alitoa assist. Ukianza kuangalia Ino Loemba uchezaji wake na ni ingizo jipya, lakini ni midfielder ambaye mwenye uwezo wa hali ya juu, na ukianza kuangalia mchezo ambao ulipita wa Tanzania Prison aliweza kutoa assist mbele ya Selemani Mwalimu. Lakini namba 9 ni Selemani Mwalimu mwenyewe. Huyu ndiye aliyegeuka mwiba kwenye mchezo uliopita. Selemani Mwalimu, kasi yake na uwezo wake wa kufunga, kwani hata mechi ambayo ilipita ya Tanzania Prison ambayo Simba waliibuka kidedea wa goli 2-0, goli la kwanza lilifunga na Selemani Mwalimu mnamo dakika ya 16. Hivyo basi ni mtu ambaye kwenye kufunga yeye hana shida, na mwalimu ameamua kumwanzisha Selemani Mwalimu. Lakini namba 10 ni mtu mzima Clatous Chota Chama. Tunafahamu uwezo wa Chama toka kipindi kile ambapo yupo Simba, ambapo aliondokaga, lakini saizi amerejea Simba, bado uwezo wake ni ule ule Clatous Chota Chama. Lakini namba 11 ni Oula. Tunafahamu uwezo wa Oula, kama michezo kadhaa iliyopita Oula alipata nafasi, lakini pia Alifunga kwenye michezo leo kadhaa, na mchezo ambao alifunga ni Aula, ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Stade Malien, ambapo Simba Sport Club waliibuka kidedea kwa goli 1-0, goli pekee ambalo lilikwamishwa wavuni no Oula. Basi hivyo basi leo amepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza kuwakabili Dodoma Jiji. Sasa kikosi cha mwalimu Steven Barker ndicho hicho hapo. Sasa tunarudi kwako shabiki, je, wewe kikosi unakionaje? Na nature ya kikosi ukikiangalia tu moja kwa moja unaanza kuangalia Steven Barker anahitaji matokeo na anahitaji pointi tatu muhimu kwenye huo mchezo, lakini yote kwa yote tukutane kwenye dakika 90. Je, Simba Sport Club ataweza kuunguruma mbele ya Dodoma Jiji? Tukutane kwenye comment, lakini pia utuambie, je, unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa wapi? Na mechi hiyo kumbuka itapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, hivyo basi usipange kukosa. Hadi wakati mwingine, bye bye.